Na mtazamaji wa Ayuza TV, kabla yote, kama nilivyofahamisha hapo awali kuwa tupo katika uwanja huu wa Kitunda na kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala zima ya bonanza, na hapa tunakwenda kuzungumza na moja kati ya sponsor kubwa ambao wao wamefika hapa ni taasisi ya FIC. Wao wanawekeza katika zoezi zima la mpira, na pengine kuna kitu gani ambacho wataka tueleze kuhusiana na sponsor hii ambao umewekeza hapa. Naam, habari yako mkuu?
Salama kiongozi, salama kabisa.
Ukiwa kama mdhamini mkuu wa Ayuza Cup na umetoka mbali, umefanya kazi kubwa sana kufanya investment, pengine hebu tuambie FIC kwa niaba ya watazamaji wa Ayuza TV watakaofahamu nini hasa FIC wanadili na nini hasa.
FIC ni jukwaa la uwekezaji ambalo hususani limelenga kuwekeza kupitia mechi za mpira. Kwa FIC ni kifupi cha Football Investment Club. Tumeamua kuinvest kwenye mpira kwa sababu mpira ni miongoni mwa makampuni ama taasisi ambazo zina faida nzuri kwenye uwekezaji. Hilo ndio lengo kubwa la FIC.
Tumeona katika social media nyingi sana FIC imekuwa na branch kubwa na sifa zao zikionekana ni kubwa zaidi. Pengine lengo lao kama ulivyoelezea nini hasa mpaka kama mtu anahitaji kujiunga na taasisi ya FIC, kitu gani anatakiwa anao au sifa zake ni zipi?
Sifa za FIC haina sifa kubwa sana kujiunga na FIC, lakini sifa namba moja ni mtu awe na mawazo ya malengo makubwa ya kimaisha, atamani kupata pesa kupitia uwekezaji wa mpira. Hasa FIC imekuja na mfumo mzuri sana ambao unamruhusu kila mtu muamini anayemiliki simu janja aweze kuinvest kwenye kampuni yetu ya FIC, ambacho ni mtaji wa mwisho kabisa ni shilingi 30,000. Una invest kwenye FIC, unafurahia mpira, lakini huku unatengeneza faida kila siku, ambayo tunasema faida ya kila siku kupitia uwekezaji wa FIC ni haipungui 2.5%. Kwa mtaji wa 30,000 unapata faida isiyopungua 2.5%. Hii ni kila siku. Na tumelenga kuinvest kwenye mpira kwa sababu mpira ni kitu ambacho ni taasisi ambayo inajulikana sana, inalipa vizuri, ina wafuatiliaji wengi. Ndio maana pia FIC tukaamua kuinvest kwenye soko la mpira kama hivyo.
Amekuja katika kata hii ya Kitunda ambako ina watu wengi sana wa mpira. Kama unavyoona ni timu chache, lakini pia watu wanapenda mpira ni wengi sana, na tunaona kama wakifuatilia FIC wanatamani pia kujiunga na taasisi ya FIC. Pengine taratibu zao ni zipi haswa, na kwa mtu mmoja mmoja pengine kuna kianzio chochote, pengine hawana jiunga tu. Hebu tupe ile, weka wazi kwamba FIC ukitaka kujiunga kuna 1 2 3 au hakuna kiingilio chochote.
Umesema vitu vizuri. FIC ni kampuni ya uwekezaji ambayo inampa kila mtu nafasi ya kuwekeza. Na kianzio chake tumesema kianzio cha mwisho kabisa ni shilingi 30,000. Kwa mtu akiwa na shilingi 30,000 anaruhusiwa kuwekeza kwenye hii kampuni yetu ya FIC. Kwa hiyo kianzio cha mwisho kabisa ni 30,000. Kwenda juu ni uwezo wako wa mtaji, lakini cha mwisho kabisa ni shilingi 30,000.
Kumekuwa na kampuni nyingi sana ambazo sasa hivi zinazuka FIC, kuna LBL ambazo ziko hapa, na hivi jana kama sio jana juzi tumeona tangazo moja ambao taasisi hiyo ama taasisi kampuni hiyo ya LBL wao ambao wanajivunia pesa kupitia social media zao mbalimbali wamekamatwa, na hii yote ni kuonyesha kwamba wamefanya udhalifu mkubwa wa kuweza kuchukua pesa za watu na hatimaye kukimbia katika. Je, inapotokea wakati sasa watu wamefanya investment ya kutosha katika FIC, ikatokea bahati mbaya pengine mtandao umepotea, mtandao pengine umeblock, inakuwaje kwa wanachama ambao wamejiunga na FIC?
Kuhusu swala la kampuni ya FIC kufungwa, mawazo haya hatuna kabisa, kwa sababu FIC mpaka sasa hivi ina miaka 10. Ni kampuni ambayo imeanza 2014. Kwa hiyo ina miaka 10 mpaka sasa hivi. Lakini pia labda kufunga kwa FIC, labda mpira usifungwe. Yaani mpira ukifungwa na FIC itafungwa, kwa sababu FIC tumeinvest kwenye mpira. Kwa kufungwa kwa FIC ni kufungwa kwa mpira vile vile. Lakini pia kwenye kila kampuni bora nyuma yake lazima pawe na kampuni ambayo sio bora. Sasa ukiangalia sifa za FIC, cha kwanza una halali wote wa kuwekeza, ina leseni za biashara, imesajiliwa BRELA, kwa hiyo ina vibali vyote vya uwekezaji vya Tanzania. Kwa hiyo tunapozungumzia FIC tunawekeza bila mashaka ya aina yoyote. Sio sawa na taasisi zingine ambazo zinakuja kiongoongo, hazina vibali, watu wanawekeza hela zao, mwisho wa siku zinapotea. Kwa hiyo FIC haina mwisho kiongozi.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Ayuza TV pamoja na wadau mbalimbali ambao wanakufuatilia kupitia Ayuza TV, ikiwa leo ni siku ya bonanza, kama unavyoshuhudia sponsor, umeona watu wamejitokeza kwa wingi, na kwa niaba tu ya nguvu zenu wenyewe kwamba tumeweka nguvu ili tuweze kuangalia watu gani wanapenda mpira, watu gani ambao wanavutiwa na mpira, na ni kweli watu wanapenda mpira. Je, nini hasa ambacho unawaambia wakazi wa eneo hili na wanamichezo tu kwa ujumla kuhusiana na kufanya investment kupitia FIC?
Cha kuambia watazamaji na wachezaji ambao wameshiriki kwenye hii cup ya AYUZA Cup ni kwamba FIC ina malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza la FIC ni kuhakikisha inawasaidia watu ambao wana kiwango cha chini cha kifedha, kuwanyanyua watu kiuchumi. Hilo ndio lengo la kwanza la FIC. Inawanyanyuaje watu kwenye uchumi? FIC inajaribu kuwatoa watu kwenye kamari za kubeti, kuwaleta kwenye uwekezaji halisi kupitia soka. Kwa lengo la kwanza la FIC ni hilo. Lakini lengo la pili la FIC, tuna malengo ya kuwasaidia makundi yanayohitaji misaada, watoto yatima, wagonjwa, wajane. Na haya ni matukio ambayo pia FIC imeyafanya kwa muda mrefu na inaendelea kuyafanya zaidi. Tunaamini pia kuna watu wana vipaji kama hapa kwenye mechi ya leo. Kuna watu na vipaji vyao, lakini kwa sababu ya kuwa na nguvu ndogo kwa kifedha wanashindwa kufahamika zaidi. Kwa kupitia FIC wanaweza wakafanyaje? Wakafahamika na kipaji chao kikaongezeka, lakini pia wakapata pesa zaidi kupitia tasnia ya mchezo kama hii.
Mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana kiongozi.
Naam, mtazamaji wa AYUZA TV, huyo ni mmoja kati ya sponsor Abdullahi Rajabu ambaye amefika hapa kwa ajili ya kuweza kutuonyesha kila ambacho wao wamekuja hapa, lakini kubwa zaidi kama alivyoelezea kupitia interview, ameelezea kwa kina zaidi kuhusiana na dhamira kubwa ya FIC ni watu kufanya investment ya kutosha, kwa sababu mpira unapendwa duniani. Kwa hiyo wao wamejikita katika uwekezaji kwa upande wa mpira, na hili ni jambo zuri sana. Wamefika katika kata hii ya Kitunda, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam kuja kuwekeza katika AYUZA Cup, na wao wakiwa kama sponsor kubwa wanaamini kwamba wachezaji wengi watafurahia na hiki ambacho tukifanya, na hatimaye pia kuweza kupata watu wengi sana. Kwa hiyo ni wanaomba wadau mbalimbali waweze kushiriki na kuweza kujiunga kupitia FIC. Mimi ni Abu Ramadhani wa AYUZA TV, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.